Nikupe shauri. Ninaomba uondoe ujauzito.
What? Unasemaje?
Naomba uondoe ujauzito.
Hamna shoga yangu, mimi siwezi nikafanya kitendo kama na hicho. Kwani aibu mbele ya Mungu.
Aibu yake iko wapi? Mimi nataka kuondoka.
Ah, shoga yangu. Yaani hiyo ndo kweli, hiyo ndo shauri ambayo unanipa?
Ndiyo.
Haya basi nitafikiria.
Haya.
Basi shoga yangu, mimi naondoka.
Kwaheri.
Asante. Kwaheri.
Sawa. Ah, makubwa.
Mwanangu Vero, mbona uzee mafadhaiko usoni, kulikoni?
Ah, Pastor. Maisha yangu yamekuwa magumu sana. Nakosa nifanye nini?
Wewe ongea tu, tuko mbele ya Mwenyezi Mungu. Maandiko yanasema, Biblia hakikisha kwamba njooni nyote mnaolemewa na mzigo mzito, naye Bwana atawapumzisha.
Pastor kweli. Misukosuko yameniandama tangu mume wangu aondoke. Yaani najikuta kama Mungu ameniacha. Na kweli sina raha duniani.
Usitamke hivyo mwanangu. Biblia husema Mungu atajifahamisha kwake yule amtafutaye. Wewe ongea tatizo.
Pastor, nimekubikwa wimbi la huzuni na mawazo. Na sasa amani kwangu ni kama ndoto tu. Yaani najikuta kama Mungu ameniacha.
Vero, Mungu wetu ni Mungu wa faraja na wanaolia. Sikiliza mpendo wa Bwana, japo unapitia mambo mengi hapa duniani, Mungu anasema usilie kwa hayo yote unayoyapata. Pia usikate tamaa kwa ajili ya hayo yote unayoyapitia. Na sasa cha kufanya, inua macho msalabani, mtazame Yesu Kristo hapo Kalvari. Na Mungu wetu hawezi kukutenga, ila atakukumbatia.
Pastor, mbona magumu pia ya maisha yananikumba?
Mwanangu, majaribu ni ya kitambo tu, na iko siku yatakoma, sababu Mungu anakuwazia mema, na ipo siku utasahau tatizo ulizopata.
Piga magoti tuombe kwa ajili yako. Hebu na tuombe. Ee Mungu mtakatifu, unasema ndani ya barua ya Paulo mtume kwa Warumi sura yake ya 8 shairi la 28 ya kwamba mambo yote yanafanya kazi pamoja ili kuleta amani na salama wale wa kuaminiwa. Ndio maana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo, nainua sasa kijakazi wako ndani ya mikono yako. Wewe unaiweza yote, usiyeshindwa lolote. Tunakutegemea na tunaamini wewe ni Mungu mweza yote. Tangu muda huu natangaza ushindi na amani na furaha maishani mwake, ili shida zake zipate kupata suluhisho tangu muda huu. Ninamwombea amani na salama. Roho Mtakatifu tua juu yake, jeshi la mbinguni na malaika na upanga mkali sana ashimame mbele yake daima maishani mwake. Ninaomba nikiamini ya kwamba utamaliza tatizo hii, na tangu sasa ninamaliza tatizo hii, maana jakazi wako ameonekana kwenye madhabahu yako. Acha niombe na wewe uje na unitendee katika uwezo wa jina la Yesu Kristo. Amen.
Kweli pazuri sana kabisa.
Ina maana umepapenda?
Ya, nimepapenda, kwa nini nisipapende?
Asante, sikujua kama unaweza pafurahia. Haya, utakunywa nini?
Unaweza kwamba naweza nikatumia juisi peke yake.
Samani kaka.
Bila samani.
Leta juisi mbili kwa haraka.
Sawa, nawaletea.
Asante.
Mambo ya mjini kweli kweli, yani humu kila kitu ni pesa tu.
Yeah, huku ni hivi tu.
Asante.
Asante sana kaka.
Kwa kiu chenu.
Asante sana. Okay. Ulikuwa unataka sema nini?
Nilikuwa ndo nataka kuswali, wapi ndo ulikuwa na keti na wewe ni nani?
Msema kweli mimi ni Mr. John na nilikuwa na keti kijijini Kisharo, so niko hapa kwa ajili ya kazi tu.
Hata na mimi mwenyewe ni Angel, na miaka 22, ni mtoto wa pili tena wa mwisho kwenye familia yetu, na bado naishi peke yangu.
Wow. Ina maana huna hata mpangilio yoyote kwa ajili ya kufunga harusi?
Yeah, natarajia, ila sijawahi jisikia vizuri kama leo.
Kujisikia vizuri, Angel, kivipi?
Najikuta mwenye heri kula meza moja na bosi wangu na kujadiliana naye ana kwa ana.
Lakini Angel, si jambo lenyewe rahisi kiukweli na linawezekana tu.
Yeah, si jambo rahisi. Nilitaka nikuarifu mambo fulani fulani, ila sijui utanielewa.
Angel, jikute huru, mimi nakusikiliza. Wewe ongea tu.
Kusema kweli, najisikia kukupenda toka moyoni mwangu na nashindwa kuvumilia. Tafadhali naomba unisikilize na please usinikatae.
Angel, nimekusikiliza vizuri na nahisi ya kwamba hayatakuwa rahisi, so masikitiko kiukweli.
Na maana sikufai?
Sio eti hunifai, lakini unajua kwamba tunafanya kazi pamoja. Pia isitoshe na kuchukulia kama vile dadangu, na lengine ni kwamba mimi ni bosi yako, yani huoni aibu kutembea na mimi kimapenzi? Yani huoni aibu kiukweli?
Na kuahidia atakuwa kati yetu. Na kwa nini tusifunge harusi please?
Nahisi kwamba kama ni kufunga harusi, yani kiukweli utakuwa umechelewa sana, sababu mimi tayari nina mke ambaye nimpendaye sana na sidhani kama naweza nikamsaliti kabisa. Nampenda sana.
Iye sasa iko mbali, mimi niko hapa.
Angel, hapo ndo utakuwa umekosea sana. Tena umekosea kiukweli. Kama ni kwa ajili ya upuuzi na upumbavu ndo tunaketi hapa. Haki ya Mungu mimi naondoka, umenielewa?
Basi unaenda wapi? Tukae tukaongee.
Sidhani kama mimi nina ziada tena la kuongelea saa hizi. Basi mimi naondoka, sawa?
Mbona unaondoka bila kuyamaliza?
Asante sana kwa juisi.
John! John! John!
Kama siku ya leo nimeandaa kikao, ni kwamba nimetamani kuifungua nyingine kampuni huko Lubumbashi, na kampuni hiyo ningetamani mchague mtu mmoja ambaye atakayesimamia kampuni hiyo. Sasa mimi ni mkuu wa kampuni zote za GTC. Kwa majina nadhani mnanijua kwa majina, mimi ni Vivian. Ni mimi ndiye ninaisimamia kampuni la Israeli. Na kulingana na mkutano wa leo, ninawasisitiza kumtafuta mtu mwingine mwenye kuwa na akili timamu ambaye atakayetumika katika kampuni hilo ambalo tunataka kuliunda huko Lubumbashi. Sasa nataka mnipee pendekezo la kwenu kama mnafikiriaje kuhusu hilo program.
Asante kwa kunipea neno. Nahisi kama yote nitafuatilia kama kawaida.
Haya, nahisi ya kwamba kikao kimekwisha.
Asante. Kama kawaida ya Alhamisi, nitaka kulingana na hiki kikao ni profit kuwapea taarifa kama mimi naondoka. Kaarifu si hata mimi. Vivian akataarifu eti Kufungua kampuni huko Lubumbashi. Sasa kwangu muda umefika sasa wa kwenda. Mimi ndiye nitakuwa msimamizi huko wa kampuni hilo la Lubumbashi. Sasa mamlaka yote kuhusu hili kampuni la Butembo naiacha mikononi mwa John kama vile DJ. Nahisi kama utayatekeleza kama kawaida, ama sio John?
Ndivyo bosi.
Okay. So kama kuna neno ama swali nalingojea.
Bosi, kulingana na mipangilio ya Israeli kuhusu ndege, sijui unafikiria nini?
Asante sana kwa swali. Kuhusu hiyo swali, wewe wajibu kama ni milioni 50 ndio ipo tayari, na isitoshe utafuatilia huko Israeli, sawa?
Asante bosi, nitayafuatilia.
Okay.
Sasa bosi, kulingana na sanduku la pesa unafikiria nini?
Asante sana Mr. Brown. Kwa hiyo uwe makini, ni lazima ripoti imfikie Rais Vivian huko Israeli Jumapili.
Asante.
Kuna lingine?
Hamna bosi.
Sidhani kama kuna la ziada tena.
Okay. Nahisi kikao kinakwisha, ila Mr. John, Tom,
Yeah.
Naam.
Peace wanabaki.
Asante.
Nahisi kama saizi mioyo yenu inaanza kudunda.
Kama kawaida tunajua.
Lakini kweli unajua kuketi wadogo wadogo tu yani wenyewe zinapasuka.
Kama kawaida.
Nahisi kwamba kuna neno
Msiwe na wasi. Msiwe na wasi. Neno nzuri, sio mbaya.
Tunakusikiliza bosi.
Nimewaarifu mubaki, kwani kwa leo nilihitaji usiku twende tukajifurahishe kunako Restaurant Classic Club.
Asante sana bosi.
Mnaonaje?
Bosi, kwangu mimi sina tatizo.
Asante sana.
Jambo nzuri sana. Na kwako John?
Mimi kwangu sina kipingamizi, mimi niko fresh.
Asante.
Anabaki kwa bosi tu.
Sina tatizo.
Asante. Endeleeni na kazi. Muda utakapo timu tutaondoka.
Asante bosi. Okay boss. Haya. Tumie. Ameingia poa. Asante. Poa.
Yaani mimi nachoka kweli. Dance umekuwa mzito. Sasa sijui tufanyeje. Nachoka.
Kwangu kweli najikuta nimepoa.
Mm.
Nimepoa.
Ah. Mm.
Ndo maisha jameni. Ndo maisha jameni.
Mm.
Yaani kula, kunywa sio ni raha nyingine kuliko hii mimi.
Amna. Mimi sidhani kama mnajua. Mnajua humo ni mahali pa kujirest peke yake. Na nahisi ya kwamba furaha yote ni kwa Kristo. Eh? Ni kwa Kristo. Sasa jamani.
Yaani John, sijui ni kuarifu nini saa hizi sio bwana.
Eh? Yaani jamani, mimi mnasema kwamba kila
Marhaba.
Marhaba.
Vipi kaka, mbona ukima unahitaji joto?
Sisi tupo, wewe ongea tu na usiku wako utakuwa kama siku moja paradiso na utatamani udumu huko.
Hivi. Kwanza wamewatuma? Nyinyi nani aliwatuma? Nani kawatuma? Basi sina waswali. Waliwatuma?
Yes, tena sana.
Basi nani ndo kawatuma? Na yule ambaye aliwatuma mfahamu kwamba amechelewa na nyinyi pia mmechelewa.
Aliyetutuma ni uzuri wako na ukarimu wako na hatujachelewa.
Lakini nyinyi wanawake kwa nini hamna aibu? Mnaniona mara ya kwanza na hapo mara moja mnaanza kunitamani na kunitongoza. Hivi kwa nini msimkimbilie Mungu? Pengine atawapea wame wazuri.
Ah,
Na mambo ya Mungu hapa
Na hapa
Lakini jamani, mimi nilikuja humu ndani kwa ajili ya kujieleza, sio kwa magomvi.
Unaonaje?
Oh. Lakini jamani, mimi nilikuja humu ndani kwa kujieleza na sio kwa ugomvi. Nilikuwa nimtaki kunielewa. Basi.
Wewe tuende tutarudi, pengine atakuwa amefikiria.
John. John. Johnny.
Mimi naondoka. Joto.
Yaani wamekupea joto kweli?
Joto.
Kwa nini umsubiri hata bosi?
Naondoka.
Haya basi.
Basi sisi tunamsubiri tu bosi hapa.
Poa.
Hamna tatizo.
Mimi naondoka hata.
Haya, kwa heri.
Yaani wamekupea joto.
Hamna.
Basi wewe nenda tu.
Yaani anajishikilia kama mshamba kweli. Acha huyo. Wanampea joto anaamua hata kuondoka.
Karibu tena bosi. Asante.
Uko wapi Mr. John?
Yaani kaondoka.
Wow.
Mimi pia sijui kama ameondoka sababu gani.
Hamjamkosa kwa lolote?
Hapana kweli.
Hamna bosi.
Sasa miezi mitatu imepita kutoka kwenda mjini huko Lubumbashi na nimerudi na mkuu wa kampuni zote Vivian, na tunalikuta kikao. Na kikao kenyewe tumesikia eti kimeandaliwa na Mr. John. Sasa tunahitaji tufahamu.
Kusema kweli ni mimi niliandaa kikao na nilitamani kikweli kikao kenyewe kifanyike. Mandugu zangu, marafiki zangu wa kazi, mabosi zangu, sasa miaka 10 hizi yenyewe tunatumika pamoja. Na hapo awali niliwaarifu kwamba mimi bado nilikuwa na mwanamke ambaye nilimwacha kijijini kwa Kinshasa. Sasa siku nyingi zimepita, bado nammisi sana. Nilitamani hata mwenyewe niwe pembezoni na mke wangu. Na kwa yale mbele yenu, marafiki zangu, mabosi zangu, nilitamani niwaarifu kwamba ingewezekana nirudi niende nikaone mke wangu, nikahakikisha kwamba kikweli iko hai, na wenda basi tutajua nini cha kufanya nikifika huko. Ni yale tu bosi.
Huu ni ukweli na ni cha msingi kwako. Sijaona hapo kipingamizi. Kwa hiyo sasa nimeviandaa vitu viwili mbele yako. Hapo moja ni shauri, na kupea shauri na kwenda kumtizama mpenzi wako. Mbili ni pesa. Hapo nakupea pesa, unabaki ukiifanya kazi.
Yaani sielewi bosi yangu, yani unanipea vyote viwili kwa mara moja ama yani shauri naondoka lakini pesa nabaki.
unabaki
Ina maana ni lazima nifanye uchaguzi.
Kwako ni uchaguzi. Okay. Sasa hizi nahisi tunangojea swali ama jibu lako. Hapo nyuma utaleta jibu. Poa.
Asante.
Asante.
Mimi niko tayari.
Poa.
Daktari, nimekusikiliza, umekuja kunitembelea. Tatizo ni gani?
Tatizo nataka kuja kuswali ama kukuuliza namna gani kazi unavyoendelea Unavyotizama.
Kiukweli mimi kazi hapa inaendeka vizuri na mshahara wangu ni kama kawaida. Tayari nahisi pesa umepata huko kwenye kampuni.
Nimepata, lakini sijawahi
So, kuna nini?
Nimekuja kumtizama babangu.
Bako?
Yes.
Ulipana taarifa?
Nitaanzaje mimi kupana taarifa, mimi mtoto wa bosi?
Samanini sana. Ingieni. Watoto wa bosi kweli kweli wana majivuno.
Ah, Mungu wangu, mbona najikuta kuwa kama nimeangamia? Sijui nikachague nini. Nafananishwa na msumari iliyoko kati ya nyundo na mti. Baba, nipe hekima nikachague. Ah.
Kuahidia kwamba hata kama naweza nikaondoka, nitakuwa nikikumbuka, nitakutumia pesa zote za matumizi.
Kweli?
Pia isitoshe nitabaki kuwa mwaminifu kwako, sawa? Umenielewa?
Haya mume wangu, nami pia nakuahidia kwamba nitabaki kuwa mwaminifu kwako siku zote. Ila nina surprise moja.
Asante.
Kaka John. Kaka John. John Kabos.
Samahani. Mbona hivi? Kuna nini? Hivyo Mpanga, kuna nini? Ina maana umepoteza ulimi wako ndio maana huongei tena? Haya basi, kuna nini? Hivi Mpanga, kuna nini?
Basi kaa kwanza.
Mpanga, unaanza kunipea mashairi humu nyumbani kwangu, unaanza kunipea sharti mimi nikae.
Basi keti kwanza.
Haya. Naketi. Tena naketi vizuri. Ole kwako wewe, upuuzi na unyama ndio unasababisha mimi niketi. Saa hizi kibarua chako kinaota nyasi, umeelewa? Ongea kama tatizo, kama raha, sijui. Ongea. Nakusikiliza. Ongea.
Yani
Yani nini basi babangu, yani nini? Ongea, kuna nini? Haya, chukua nafasi. Chukua nafasi. Tena kwa haraka, chukua nafasi. Wewe. Ondoa mguu. Tena nasema ondoa, shusha mguu. Hivi Mpanga. Fahamu kwamba ukizoelesha panya muogo yatakufuata mpaka huko mahali ambapo wanasaga. Umeelewa? Umeelewa? Tena ufanye angalisho. Kama ni tatizo ndio limekuleta, kama ni raha basi ongea. Na sio kuweka mguu wako. Basi ongea. Nakusikiliza. Tena kwa haraka. Kuna nini?
Kaka John, siku kwa siku tunatizama hali yako inabadilika, na hayatufurahishi hata kidogo. Unatizama hata kapicha mrembo. So tunaomba kama kuna kahitaji ka msaada, njoo uniombe mimi. Mbona we mrembo hata unaniangusha kwa macho yako?
Ukweli nimekuelewa Mpanga. Na isitoshe yule ambaye nimtizamaye kunako picha ni mpenzi wangu yule ambaye nilimwacha huko kunako kijiji chetu. Na isitoshe kikweli ninapomuona nammisi sana na najikuta kuwa mbali naye wakati bado nampenda. Kuna nini? Kuna nini?
Boss, naikumbuka kuku yangu. Miezi miwili zinapita na niliyapenda. Sasa ninaimisi.
Basi Mpanga, kama ni mambo ya kuku tu basi naomba tulie, sababu kama ni kuku usijali, yani tutanunua lingine, sawa? Usijali babangu, tutanunua lingine, sawa?
Kiukweli yani, bosi, huwa na moyo kama kwangu, niweke minyororo ili isiume.
Usijali Mpanga, nitafanya kama wewe, sawa? Nenda ukaendelee na kazi.
Kiukweli bosi.
Sawa eh?
Hivi
Kuna nini tena?
bosi, ni mwarifu nini best, ni mwarifu best nini utatumia?
Mwarifu kwamba leo nataka nitumie tu chipsi, mayai na kuku. Endelea na Yale kweli.
Hiyo tu.
Nenda ukaendelee.
Nakwenda.
Haya baba. Najua kwamba unapenda sana hata sijui nani mvinyo. Tumia hiyo whisky ambayo Yuko ndani ya Wewe tulia.
Natumia. Huko ndani. Okay, nakwenda bosi, nakwenda.
Haya.
Kwa kuonana.
Poa Mpanga. Uwe na tulivu baba eh.
Naendelesha kazi.
Haya.
Mwamini Mungu, ipo siku utafanyiwa. Maisha ni poleni, kila siku inasogea. Samahani, nakuja. Ingieni ndani.
Asante.
Tena ndio.
Ah, vipi?
Chris.
Ah, Chris mwenyewe bwana.
Sisi mwenyewe mnamtafuta tena nani?
John mwenyewe yupo ndani.
John. Subiri kwanza. Yupo ndani nakwenda.
Ah, hamna tatizo, wafanya kwako.
Okay, nakwenda.
Asante sana. Asante sana.
Ni kwa sababu mguu unauma.
Fanya kazi bwana.
Nakwenda, ninakuja. Kwa sogea pembeni. Tena jambo bosi.
Si jambo tena Mpango. Kuna nini?
Kuna watu huko nje wanakutafuta.
Unatafuta mimi?
Si wewe bosi wanakutafutaga tu, bosi mkubwa.
Haya basi waingize, mimi sina tatizo.
Niwaingize ndani?
Waingize.
Okay, nakwenda.
Poa.
Asante sana.
Ingieni basi.
Asante sana.
Sawa, karibu sana marafiki zangu.
Asante sana.
Karibu.
Ah.
Mimi nipo tu.
Johnny.
Chukua nafasi.
Asante, hamna tatizo tu.
Haya babangu.
Asante.
Karibu sana.
Okay.
Vipi tena?
Safi babangu.
Ah, kweli.
Upo? Chukua nafasi.
Nipo. Asante.
Ah, Mr.
John, John.
Brown. Vipi tena babangu? Basi chukua nafasi.
Safi.
Mimi nipo tu.
Upo. Basi asante.
Haya. Basi pole kwanza na safari.
Asante.
Asante.
So, sijui mtatumia nini?
Ah, hamna, sisi tumekuja tu kukuona na kurudi.
Hamna. Kutizama tu.
Mna jamani, kwa nini msitumie hata kitu kidogo?
Ah, ni
Hamna.
Kweli.
matembezi tu, ni matembezi.
Hamna.
Tumekuja kukutizama tu.
Haya, basi,
Vipi za hapa?
Ah, safi tu, sijui ya kwenu.
Kwetu ni kama kawa kabisa, poa tu. Lakini kazi ndio inatusonga sana.
Kiukweli?
Ndiyo kabisa.
Aha.
Hivi John,
Naam.
ina maana hujatoka tangu asubuhi?
Sema kweli mimi niko hapa tangu asubuhi na kiukweli mimi bado sijatoka na niko hapa tangu asubuhi. Haki ya Mungu.
Yaani umejikuta wewe siku hizi mbili ufiki kazini? Sababu sisi tumekumisi sana huko, na isitoshe unajua sisi ni marafiki, tumezoeana huko.
Of course yes, na isitoshe mnafahamu kwamba niko kwenye kipindi changu cha utafakari na kipindi cha likizo.
Sasa vipi kuhusu yale jambo John?
Ah, kugumu kiukweli na sio rahisi kuya decide, unajua ni makubwa sana.
Ah, makubwa yake ni yupi sasa Mr. John mtoto wa Simba?
Moja, pesa huondoki. Pili, shauri unaondoka. Yaani haoni makubwa yake hapo Chris?
Ah, wapi? Sio mtu mzima. Nice pesa huwa inajibu sana kwa kila kitu. Pia isitoshe, wahenga hunene ti pesa ni sabuni ya roho. So, hapo kuna cha kufikiria?
Yani hamuyaoni kweli kweli?
Hamna.
Acha nikwambie John. Si vema kuponda muda kuyamwagilia mgongo wa bata maji. Ni vema kuyaweka kunako kichima cha maji.
Maana yake nini Mr. Brown?
Kwa nini utafakari wakati una maamuzi mbele yako? Sina mke.
Yeah, na mke. Na nina imani ya kwamba ipo hai.
Sasa John, kama mkeo ipo hai, utaenda mbele yake kisha miaka 10 vipi John? Na hizi pesa ndo kila kitu.
Yaani ina maana kwenu shauri hayana maana?
No, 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 hatujasema hivyo John. Lakini kwangu mimi pesa ndo kila kitu.
Sikiliza nikwambie John. Ukiona majani yanaota jangwani, fahamu kwamba kuna maisha.
Haki ya Mungu, mlikuja na mashairi kweli.
Na mpumbavu ndo huangamia na njaa. Kama shauri kwako, shikilia ulicho nacho.
Ila usije kujuta na kusema eti ungefahamu tangu mbele. Umenielewa kakaangu?
Nakosa kama nifanye nini. Na kiukweli msimamo mimi bado sina.
Tizama mbali na sio kutizama mwisho ya pua yako.
Okay, nimekusikiliza na nitafikiria.
Nasi muda wetu wa break unakwisha. John, sisi tunarudi kazini.
Ina maana mnarudi?
Kawaida tu.
Haya, basi Nafurahi sana kuja kunitembelea.
Tutakuja kukuona. Wewe fikiria.
Asante, nitafikiria kabisa.
Basi John. Basi naamini utafikiria kama dume. Utachagua kama dume Simba, mtoto wa Simba.
Mtoto wa Simba mwenyewe. Haya baba zangu. Basi safari njema.
Haya, pesa yenyewe.
Ah, wewe usijali babangu, usijali. Kila kitu kitakuwa sawa tu. Basi kazi njema.
Basi.
Poa poa.
Asante.
Sisi leo ni kikao, tunamsubiri John atupe jibu kipi aliamua. Kwa pesa ama shauri. Okay, umefika.
Samahani sana kwa kuchelewa.
Okay, asante. Nahisi umefika. Sana leo tumetikiandaa tena kikao kuhusu kile kilichopita. Sasa ni lazima utipee kuhusu swali ambalo tumekupea, tunahitaji hasa jibu.
Asante sana. Kusema kweli nilikaa chini nikafikiria vizuri na kwa kweli haikuwa rahisi sana mabosi zangu, lakini naweza nikasema ya kwamba basi swali inajibu na jibu yake ni kwamba na nalichagua shauri.
Okay, wekeni ukimya. Nasi tumemsikiliza. Hatuna chochote cha kuongeza. Kwake amependa shauri. Okay, haya ni poa.
Na kama nilichagua shauri basi ndugu zangu nataka kurudi.
Asante. Kwa hiyo namuita Angel.
Naam boss.
Nenda ndani ya ofisi ya kwangu ukailete begi iliyomo ndani na gunia pia. Sawa?
Okay.
Okay, Mr. John. Nahisi mambo yote yatajipanga kama kawaida.
Asante.
Kwa vyote kweli umechagua shauri.
Kweli. Yale ndio kweli nilichagua sababu niliona kuketi hapa kubaki pasipo kumtizama mke wangu ninashindwa.
Asante. Sasa saa hizi shauri zenyewe nakupea. Vitu. Okay. Shauri moja. Okay, asante.
Ndio haya boss.
Asante. Naomba Brown kafungue. Tazama John. Nini unacho?
Wow. Kiasi kikubwa cha pesa.
Asante. Kwa hiyo hisi hapo chaguo lako ni shauri na kupenda. Moja. Moja. Utakapo bado usisubutu kupitia njia mfupi kwa kutoka kwako. Pili, uwe na moyo wa subira, hata fujo, misukosuko, wewe baki mahali ulipo, kingojea muda ambao utapoa. Tatu, hata kama usitende kwa hasira.
Yaani moja, nisipite njia mfupi sijui pili
kweli, uwe na moyo wa subira, hata fujo ukiyasikia mahali ulipo, misukosuko, wewe baki mahali ulipo.
Na tatu, nisiwahi kutende
kwa hasira. Chochote utakachokuona usitende kwa hasira, kibaya kizuri. Poa.
Haya basi, nimekusikia.
Asante. Okay. Nice Chris. Fungua gunia.
Okay.
Tazama John.
What? Hivi hata papa zenyewe zile vazi ambazo nilikuja.
Kwanza nazo kazi ndio hizi tena.
Kweli hili ni kampuni na lina taratibu zake. Kwa hiyo sasa hizi ndio vazi ulikuja nazo na papa zenyewe na ndio utarudi nazo. Inamaanisha kama vitu vyote, yaani gari, nyumba, hata mavazi nazihitaji saizi, kwani yote ni mali yangu.
Lakini bosi, yani huwezi hata kunionea huruma muda wote tumetumika pamoja na unataka kuninyang'anya kila kitu.
Chaguo lako. Kwa huruma, humu na mikate miwili, mdogo utayala barabarani na mkubwa utayala na mkeo. Ikiwa utamkuta hapa, hamna cha neno ama swali, mimi ninaondoka.
Kaka yangu kamsalimu mke wetu, japokuwa atakuwa mbali naye.
Mungu akulinde njiani kakaangu.
Mungu wangu, sijui nifanye nini. Sasa maisha yangu yamebadilika. Kila kitu kwangu kimekuwa kugumu. Kazi yamekwisha, pesa sina, na sasa narudi kijijini. Laiti ningechagua hata pesa, Mungu wangu. Laiti ningeli... Sijui. Basi nitamweleza nini mke wangu? Nitaanzaanzaje? Wenda atakuwa hai, nitamwarifu kwamba nilitumika miaka hizi 10 kwa shauri tu. Mungu, sijui atanielewa, sijui atanisikia. Lakini mwenyewe unafahamu kwa nini. Mwenyewe unajua kwa nini ni hivi. Mwenyewe unajua kwa nini anajitokeza. Basi peke yako tu ndo unabaki. Samani kakangu, yani nilitamani unisaidie na naelekea huko mahali ambapo naelekea. Samani sana, nisaidie.
Nikusaidie?
Nisaidie tu.
Nikusaidie na kitu gani?
Ungenisaidia tu nikajiweke pale basi niendelee mimi na wewe.
Haya, twende.
Kweli?
Ya.
Haya basi.
Lakini mimi sitopita hiyo njia mrefu hiyo, bali nitachukua mruu mfupi ili nisichelewe.
Mfupi?
Ya.
Utachukua njia mfupi?
Kiukweli. Sababu siku hizi mafuta ni expensive, yani kugumu kupatikana.
Samani, yani samani sana kwa usumbufu. Sitatembea. Nitaendelea na miguu babangu. Nitaendelea na miguu.
We kaka. Wahenga hunena eti kumsaidia maskini ni kama kumvunja mguu.
Basi samani.
Ya, naondoka.
Kazi njema. Haki ya Mungu. Kamefariki. Pole sana. Kaajali. Tatizo. Pole. Kaajali. Hivi kakangu. Wewe kaka. Kafanya ajali ama nini? Pole sana. Mimi nilikuwa nafikiri kwamba unisindikize nikaende basi ukakataa. Pole sana. Mimi naondoka.
Jinsi mnavyofahamu kazi, leo hatuna hata senti moja ndani ya sanduku letu la pesa. Itubidi tutende hiyo operation yetu. Mko tayari?
Tuko tayari mkuu.
Tuko tayari.
Mwa mkitumia hiki.
Asante sana mkuu.
Mafahamu ya kwamba hiyo mahali kale ka hoteli
Yes, of course. Na ilitubidi tuyatekeleze vizuri.
Mimi minaje ya kunywa damu ya mtu hata sasa hivi.
inatubidi Robert tutayarishe twende huko kwenye ka hoteli.
Sawa.
Hata sasa hivi niko na haja ya kunywa damu ya mtu.
Sasa wewe Seba, utaingia kama mtu wa kawaida.
Yese mkuu.
Na kwako wewe utachunga mlango.
Yes mkuu.
Nami nitawafuata nyuma baadaye.
Hamna tatizo mkuu.
Mwandae vitu vyenu vya kazi. Leo ni Sodomu na Gomora.
Mimi na kifaa changu hapa sasa hivi.
Nami pia vyote vinaenea
Na ingine nitakachowaambia mimi, atakayeshikwa asiarifu mwali wengine wapo walipo. Nansikia?
Yese mkuu.
Sawa. Mjiandae sana kwa kazi. Chukueni vyombo vyenu.
kama kawaida.
Mbona hata sielewi Natasha, Jeff. Yaani miezi hizi watu hawana amani hata kidogo.
Unajua nini Frank? Mimi kwangu naogopea sana maisha yangu. Na naweza kuiacha hata kazi kwa sababu kuuawa hapa kwa watu kumenitosha kila siku.
Hiyo ni kweli. Yaani wasiwasi ndani ya hii kata naona ni tatizo kwetu.
Unajua Jeff, unajua Natasha, mtu atakuja kuwekwa hapa jela wakati bado viongozi vyetu ndio vyenye tatizo.
Ndio, hiyo ni kweli Frank ambayo unaongelea. Yaani napokaa kila mara najisikia kabisa roho yangu si nzuri.
Sasa ndugu zangu, nataka kuwaswali hivi. Mimi naoga na hofu. Sasa tukapata mgeni tutafanya nini?
Samani tena kaka zangu.
Karibu kakangu.
Leta samani.
Asante sana. Basi kiukweli dada zangu, mimi ndo John na mimi ni mpitaji, na saizi naona kwamba usiku nataka kuanguka, so njia yangu ni mrefu. Nilitamani sana mnisaidie na mahali pa kulala.
Kaka John, usihofu umefika. Mimi ndo Natasha, na kuhusu hilo swali usihofu. Kazi yetu sisi ni kuwapea watu msaada kwa siku moja tu na baadaye anaondoka. Samahani kakaangu, leta huko funguo, tuna mgeni.
Yeah. Msubiri sana muda mchache.
Asante babangu. Hivi ndo nilikuwa nataka kuswali, basi ikoje hapa watu wanakula, wanaoga?
Shika funguo.
Asante.
Utaiona namba 1.
Namba 1.
Yeah, humu ndipo mtasinzia.
Humu ndo nitapitia usiku.
Ndio.
Asante sana. Basi asante sana mamangu.
Usiku mwema.
Asante.
Haya, ulale salama.
Haya babangu.
Dada yangu Natasha, tena kondo yenyewe anajileta machinjoni.
Aha, nashangaa sana.
Mimi mwenyewe najiogopea humu ndani, ila anajileta tu.
Chini. Leteni. Leteni pesa. Tosha suruali wewe. Leteni pesa. Tosha suruali.
Suruali yenyewe.
Tosha mbio.
Suruali yenyewe ndio hii.
Tosha kwa haraka.
Suruali yenyewe.
Leta simu. Leta simu wewe.
Anaweza wakaue mtu.
Leta.
Suruali yenyewe. Pesa zenyewe
Leta pesa wewe.
Wewe nitakutoboa.
Leta pesa.
Mhurumie samani.
Leta pesa. Acha nikukabidhi pesa ile usikose sheti. Leta na sheti wewe.
Leta pesa hizo. Sheti yenyewe. Leta pesa yote. Leta pesa. Msimuue mwenzangu. Leta pesa zenyewe hizi. Msimuue mwenzangu. Msimuue mwenzangu. Pesa zenyewe. Pesa zote hizo. Pesa zote.
Leta pesa.
Babangu nimeshawakabidhi pesa.
Mfunga macho.
Leta pesa.
Mkalale. Nyote. Mlale.
Leta pesa. Kiukweli si nilikuwa nikiwaarifu ya kwamba hapo kuna hatari jamani.
Kiukweli Mungu mwenyewe ameshatuokoa.
Kiukweli wameshonivunja. Tizama suruali yenyewe ambayo nikiivika wamesho. Tizama na shati yenyewe, viatu vyenyewe.
Hivi samani dada. Ha? Kuna nini mbona? Mbona hamueleweki? Kuna nini?
Tunatutizama jamani.
Yaani nilikuwa nikisikia sikia fujo hapa ya watu sijui mkae chini nyinyi. Kuna nini?
Hivi unatizama
wenyewe.
Mabandia wamefika.
Wamefika kiukweli.
Mabandia wamefika na kutunyanyasa na kutupora mali yote.
Pole sana.
Kiukweli kakangu umepona.
Na yeyote ambaye anajitokeza anauawa jamani.
Pole, basi. Asante, mimi naendelea na Haki ya Mungu, mimi naendelea.
Fanya haraka wasikuue.
Pole sana.
Mahali kaka John, mahali ambapo utajielekeza, huo swali huo ukimshukuru Mwenyezi Mungu, kwani ameshakuponesha kifo kia.
Asante sana.
Haya,
mimi naondoka.
Haya, nenda salama.
Haya, poa.
Usimwache Mungu wako.
Pole sana.
Haya.
Sijui kama tutaweza tukiishi katika hali mbovu kama na hayo.
Yaani mtu ni kutumika, pesa zote zinaondoka bila tatizo.
Tunatizama pesa za kwangu zimeshaondoka, wameshaziiba.
Hii sio maisha.
Tugawe hizo pesa mbio mbio kwa haraka.
Kwa haraka mkurugenzi.
Sababu hii kazi tuna kazi nyingine, tunangoja, tunasubiri gari linatoka huko kiwanja.
Kiukweli kama kawaida.
Chukua.
Hizi za kwangu mkurugenzi.
Hizo ni za kwako.
Asante sana.
Umetumika vema.
Asante mkurugenzi.
Hiyo suruali ni ya kwangu. Chukua hizo CD.
Haya, za kwangu.
Na wewe hizi fasi ni za kwako.
Asante.
Niaweke na mtu yote asishikwe.
Lakini Ismaeli, tangu tulianza shule hatujawahi kumwona baba yako.
Kiukweli mimi sina baba.
Sasa Ismaeli, hutakuwa unatembea na sisi sababu huna baba. Kiukweli Ismaeli, haustahili kutembea nasi kwani hauna baba.
Njoo tuende, hastahili kutembea nasi.
Kama ulivyoona hapa hivi tunaelekeza mambo ambayo tunayo kodi.
Wewe usihofu, mimi nitahakikisha tu.
Kweli haina tatizo. Basi tunajielekea huko, twende tukatazame.
Ndio, usihofu wewe. Twende tu.
Wewe usihofu, mimi nitahakikisha. Ni kweli.
Okay, twende.
Basi.
Hapa hapana. Mko nyote chini ya ulinzi. Chini. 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 Kamata hao, kamata hao.
Samahani.
Kamata na mfunge.
Samahani.
Tia chini.
Samahani baba.
Toa.
Samahani.
Toa koti.
Samani.
Toa koti.
Toa.
Samahani.
Samani.
Toa koti yenyewe.
Samani. Samani.
Ondoa. Saa hizi nataka kuchinja kiukweli. Basi.
Samani.
Samahani.
Samani.
Mikono nyuma.
Simameni. Babangu usinichafue kiukweli. Unanifahamu? Basi.
Samahani, mturehemu.
Tia mikono yenyewe nyuma.
Kimya. Kimya.
Kwa nini mnataka kutua?
Samani, samani.
Simama.
Samani pole pole.
Basi mjitahidi pale mtafutie kamba yenyewe.
Ulihisi ya kwamba serikali itabaki kimya kwa yale yote ambayo mliotenda?
Mturehemu.
Ninasema na watu gani?
Mtusaidie, mtuachilie.
Ninasema na watu gani?
Bwana kuswali babangu.
Wewe.
Samahani.
Hamna kwa
Ninasema na watu gani mimi?
Babangu na wewe
Samahani.
Jitahidi kunihurumia.
kiukweli.
Piga fimbo wewe, piga fimbo.
Basi ajitahidi kukuhurumia namna gani?
Piga fimbo.
Anaweza kukutandika kiukweli. Basi babangu nakufunga kwa unyama wako na upuuzi.
Punguza kamba ndugu yangu.
Haina kupunguza kamba, basi unatesa wenzako, nadhani hawa hawana maisha.
Kiukweli nakufunga kwa sababu hauna adabu, unafanya upuuzi.
Fungeni jamani, mimi siko nyama.
Nyanyukeni.
Nyanyukeni
Nyanyukeni.
Basi nanyanyukeni kiukweli, tunawapeleka.
na muondoke.
Mtusaidie, mturehemu.
Hamna cha msaada.
Mturehemu jamani.
Nyanyuke na muendeni.
Wow. Asante Mungu. Ah. Ina maana nitakuwa nimepona kabisa kwenye kipimo cha pili. Mungu wangu. Nisingekuwa ningelifuata hiyo shauri ya bosi wangu, nitakuwa pengine ningelikuwa ningefariki. Ah.
Sasa na isitoshe nimeanza kuzitizama sasa paa zenyewe. Ah, kijiji kenyewe ndo kile. Hata paa zenyewe zinaanza kunaa. Haki ya Mungu. Hapa sasa ndio nimefika. Mungu asifiwe kabisa. Asante. Ah, Mungu wangu. Tatizo.
Ismail, mbona unajikunja hivyo? Na isitoshe hujavua sare. Kuna nini baba?
Mama, sasa niko darasa la 6 la kiprimari na tangu zamani na kuswali, wapi baba ipo, ila hunijibu lolote. So nakosa raha.
Mwanangu, swali la baba yako ni ngumu kuyaelewa. Yaani hata mimi mama yako nashindwa kuyapokea kirahisi. Ila kwa neema ya Bwana ipo siku atazivuta chozi zetu.
Alipoondoka alisema eti atarudi,
Sasa mtoto yule.
Mwanangu, kila siku ni hiyo swali moja tu.
Mtoto nani yule tena?
Okay, na neno ni kwamba aliniarifu ya kwamba atarudi. Zingatia tu, ipo siku utamuona babako.
Ah.
lakini nimemisi sana baba.
Usijali mwanangu, ipo siku utamjua na uhai wake wote, usijali, sawa?
Haya, naingia ndani.
Haya mwanangu, nenda ukapumzike. Mume wangu, ni wewe?
Ehe. Ni mimi. Habari yako?
Safi.
Upo?
Mungu wangu, siamini macho yangu.
Ni mimi, Mr.
Kweli?
John mwenyewe.
Karibu sana kweli. Wacha nikusaidie kwa mzigo.
Asante. Ah, wacha kwanza nipumzikie hapa bwana.
Karibu. Mume wangu, siku nyingi.
Sisi tupo tu.
Kweli?
Za hapa.
Safi, ila wewe ndo nilikuwa nakumisi sana kweli.
Kweli kweli. Lakini unajua siku zote kuvumilia ni kugumu sana. Na nilitamani kwanza mbele ya yote nikuswali. Unajua nilipokuwa nikija huko nilikutizama hapa na mtoto.
Hamna tatizo mume.
So, sijui yule mtoto ni wa nani na ni nani?
Mume wangu, kwa nini maswali kama na yale?
Hivi ina maana hutaki kunielewa? Na kuswali mara ya pili, yule mtoto ambaye mlikuwa mnaketi hapa, yani ukimdondoza dondoza, ukimdondoza dondoza, ni nani na ni wa nani?
Basi mume wangu, mbona sio muda wa kuzungumzia yale? Pumzika kwanza, baadaye tutakaa chini na kuyaongelea.
Sasa sikiliza nikwambie, yani saa hizi mimi sihitaji tena majibu isiyokuwa na maana, umenielewa? Na kuswali mara ya mwisho, yule mtoto ni wa nani na ni nani? Ukifanya hapa umdondoze, yani umchukue chukue hivyo, ni nani?
Basi mume wangu, kama unataka kwa sijui kujua saa hizi, yule ni mwanao.
Yule ni nani?
Mume wangu, nakuarifu ya kwamba ni mwanao. Sasa kwa nini unaanzia kunichapa?
Yaani wewe unaponitizama mimi chizi ama nini? Ndio uniarifa kwamba yule ni mwanangu.
Lakini mume wangu, kwa nini unaanzia kunichapa bila hata kuyasikiliza mafasirio zaidi?
Mafasirio zaidi kwa nini? Kwa nini nisikilize mafasirio zaidi? Nahitaji wewe uniarifu. Mimi ni simba, nitakurarua wewe.
Nilidhani kwamba kukuona kwangu itakuwa furaha na lakini unafika na kuanzia kunichapa.
Hata mimi mwenyewe nilihisi kwamba nikikutana na wewe nitajikuta mwenye heri, yani nitanyenyekea, nitafurahi kukutana na wewe. Lakini unahitaji uniarifu kwa habari kamili. Yule mtoto ni wa nani? Nipe taarifa. Umenielewa?
Mwanao ule mume wangu, tena sio uongo, ukweli.
Namna gani yule mwanangu? Yule ni mwanangu namna gani?
Kumbuka siku hiyo ulipoondoka kwenda kuifanya kazi. Sio wewe ndio uliniarifu niandae vazi zako na niandae kitanda. Na sasa siku hiyo nikauchukua ujauzito.
Mama, kuna nini?
We kelele, hiyo ni mambo ya watu wakubwa.
Kwani unalia?
Wewe nasema funga mdomo wako. Bakuli yanyu ufunge, umenielewa? Hii ni mambo ya watu wazima.
Ismaili mwanangu, yule ndo baba yako.
Kweli mama? Ndo unalia kwa nini?
Ndio kusema basi siku hizo zote sikujua baba. Kumbe ndo huyu mbele yangu.
Oh, Ismail. Kama Ismaili sijui nani. Nataka nihakikishe kwamba wewe ni mwanangu. Sawa? Ingia ndani ukaniletee glass. Kwa haraka. Ole kwako. Tena narudia tena, ole kwako. Yule mtoto asije akanifanane mamangu.
Kweli mume wangu, yule ni mwanao, nilibaki kuwa mwaminifu kwako siku zote.
Utajua ni mimi ni nani. Nitainyofoa moyo wako. Ole kwako. Haki ya Mungu. Ah, Ismaili mwanangu. Kumbe ni mwanangu. Ismaili. Ha! Hata mwenyewe na kadume. Basi. Basi samani kwanza, yaani unajua. Basi sogea kwanza. Hivi. Yale ambayo ulikuwa unaongea kumbe ni ukweli. Ismail. Mimi ndo babako, sawa? Mr. John, mtoto wa Simba. Mtoto wa Kusini, sawa? Ndo mimi. Ndo mimi hapa. Sawa mama, baba eh? Hivi? Umemsomesha huyu mtoto? Umesoma? Uko darasa la ngapi sasa?
Niko darasa la 6 la kiprimari na tena naweza.
Kweli eh? Yaani unawabomoa wote, yaani wote unauweka chini.
Yes baba.
Kana akili kama babake aka katoto. Kama babake, hata mwenyewe nilikuwa nawabomoa wote na watupa chini. Basi mke wangu, nakuomba sana basi. Tafadhali naomba unisamehe. Yaani unajua hasira za wanaume, unajua wanapoelekea huko kuna vitu ambavyo hawawezi tena wakaelewa. Sawa mama eh? Nahitaji unisamehe.
Basi mume wangu, nimekusamehe.
Kweli?
Najua ilikuwa tu hasira ya kutoelewana basi.
Basi tunaweza basi tukakaa ili tukaongelee vizuri.
Yeah.
Kweli? Ismaili mwanangu. Yaani sasa mimi nina kadume sasa. Nafurahi na kadume. Haya. Pole sana, yani unajua misukosuko. Hivi basi vipi kisharo kwanza?
Ah, mume wangu, tuachane kwanza na yale. Vipi kuhusu kazi? Njiani, safari yenyewe ilikuwa poa kweli?
Ya, kikweli kila kitu kilikuwa safi lakini misukosuko tu ya njia ni la mambo yote ilikuwa safi.
Ah, misukosuko?
Lakini mke wangu, mbele ya yote nilitamani kwanza nikuombe msamaha.
Ah, mume wangu, kwa nini? Umekosa?
Najua kwamba yani saa hizi unasubiri haki yako kama vile mwanamke. Na unajua nilipoondoka hapa nilienda kutumika huko nje ya mbali. Basi nilipofika huko nikatumika na mzee ambaye tunaita Abdullah. Na huko jinsi unavyofahamu nimemaliza huko miaka 10. Sasa kusema kweli nilipokuwa nikitumika tulitumika vizuri, yani kila kitu kilikuwa sawa.
Kweli?
Yani niliboresha kazi kabisa. Na hiyo siku zote nilikuwa huko nilibaki kuwa mwaminifu kwako. Kiukweli.
Nashukuru.
Haya. Lakini kulingana na kazi, basi tulipoketi nikamwarifu mkubwa ya kwamba ninahitaji niondoke, nikarudi nyumbani kwangu nini nikamtizame mke wangu. Na tulipokuwa tunajadiliana basi kaniarifu kwamba ana vitu viwili kwa kunifahamisha. Basi na nilipochagua akaniwekea hapo nichague pesa na shauri.
Nahisi yalikuwa mazuri.
Basi unajua mambo ya kwamba ni kwamba nilipokuwa nikichagua basi kaniarifu nikichagua pesa sirudi. Nikichagua shauri basi narudi. Nilibidi nikafikirie. Na sasa nilipokuwa nikitafakari basi nikaenda nikamwarifu kwamba nahitaji nikachague shauri.
What? John, unasemaje?
Basi mke wangu tulia kwanza, nilichagua shauri.
Ah, wewe mtu mzima kweli? Utawezaje kuichagua shauri kuliko kuichagua pesa wewe?
Hivi mke wangu basi ningefanya nini? Si wewe ndio ulisababisha?
Ah,
Kwa sababu nilikuwa nakupenda.
hapo ulipo ulikuwa hujapewaga shauri ama ulihisi kama utavaa shauri, utakula shauri, sijui shauri yenyewe utakufanyia nini?
Sio hivyo mke wangu. Yaani samani yote ni kwamba moyo wangu ndio ulikuwa unakupenda na singeweza kuvumilia, yani nikachagua pesa nisikuone tena.
Mungu wangu. Wewe mwanaume wa aina gani John?
Basi tulia kwanza, tukae chini. Lakini bosi kwanza, samani basi kwanza.
Mbona magumu yenyewe yanaendelea? Hamna cha samani, hebu usinishike. Wewe mtu mzima unaweza ukachagua shauri.
Pole basi.
Ingawa amekuwekea hapo pesa na shauri, na sasa wewe mwenyewe ukachagua shauri.
Pole mama. Yaani naomba msamaha, lakini bosi mwenyewe hakuishia hapa. Kanipea mikate miwili. Moja ni ile njiani na ingine ni kila basi nirudi nile mimi na wewe.
Magumu yenyewe kwa nini Mungu? Mimi tu siku zote. Ah!
Ah, basi njoo kwanza tukagawe hiyo mkate tafadhali.
Hivi huoni aibu?
Lakini
Kwa miaka 10 mkate unaweza ukaniletea mimi?
basi mke wangu basi tutulie tu.
Ukawa na mwanao, mimi sina haja ya kula mkate.
Amna mke wangu, yani unajua hii ni ishara basi ya kazi.
Nani mke wako? Nani mke wako na kuswali? Ah!
Si wewe? Mke wangu. Njoo katizame humu ndani mna karatasi.
Nitazame nini?
Karatasi humu.
Pumbavu mkubwa wewe. Karatasi itapatikana ndani ya mkate vipi?
Hundi la benki. Mke wangu. Njoo katizame.
Mbona?
Hundi la benki karatasi ikati kwanza basi kiti. Hundi la benki.
Ah!
Kwa Mr.
Mume wangu.
John kiasi cha pesa milioni 6. Ha?
Hundi lako ile la benki?
Unajua mke wangu huko town ili uende ukachukue pesa kunako benki ni lazima uwe na kikaratasi kama na hiki. Hivi mke wangu? Ah, yani tusiponde tena muda. Sikiliza nikwambie.
Mimi siamini macho yangu kweli.
Soma basi soma. Hundi la benki kiasi cha pesa milioni 6 kwa John.
Ah!
Haki ya Mungu mke wangu. Yani tusiponde.
Ina maana basi mwenyewe ndo akaweka hiki kikaratasi ndani ya mkate.
Hata mwenyewe nashangaa. Tusiponde tena muda.
Mungu wangu.
Basi fanya hivi, nendeni mkajiandae nyote. Unajua saa hizi mimi sasa ni tajiri, sawa? Nendeni mkajiandae.
Tunaenda wote?
Sote tunaondoka. Hamna tena cha kuacha, hamna.
Kweli?
Dume, tunaenda na wewe baba.
Haya mume wangu, kweli tunaenda.
Anda, wewe acha na hivi vyote. Ingia ndani kwanza ukalete. Yaani kila kitu. Sawa mama?
Haya.
Kwa haraka mama eh. Haki ya Mungu. Samahani sana. Samahani sana kwa nyote.
Bila samani.
Asante.
Jinsi mnavyofahamu leo nitamsihi kwanza mke wangu ainuke. Yaani jinsi mnavyofahamu huyu ndo mke wangu, na nilitamani sana kiukweli tusherekee pamoja kama vile familia. Isitoshe sisi hatuko tena wapendwa wa kazi, bali familia sasa moja. Na haswa sana namshukuru sana bosi wangu Abdullah,
Asante.
pia na wenzangu wa kazi akina Tom, akina Chris, akina Peace Brown,
Okay.
Asante.
na yangu Vivian, pia Rihanna na dada yangu Angel, wale ambao walinisapoti sana kwa yale. Lakini sitomsahau kiumbe kizuri kinachoonyesha kiukweli kama mimi na mke wangu sasa ni watu wazima. Unajua kila kitu kina maana yake. Na huenda tulikutana basi haikukuwa kwa bure ndo. Ismaili, pita mbele. Yaani jinsi mnavyofahamu yule ndo mwanangu. Na sasa mimi naye mke wangu Ismaili, mke wangu Vero ambaye nampenda sana, sasa tuko pamoja.
Asante.
Asante.
Na kwa yale ningetamani tuzidi kupendana, tudumu ndani ya amani na upendo, tutumike pamoja. Pia tuzingatie sana yale ambayo yale ambayo yasionekana kuliko kuyaona yale ambayo tunayaona tunakuyazingatia. Kama vile kakangu Bin Peace kanipea shauri na kusema kwamba nisione yaliyoko mwisho ya pua yangu bali nitizame mbali.
Ni kweli.
Pengine alinena kabisa. Nafurahi sana. Basi pengine mimi nitanyanyua chupa yangu kwa yale yote ambayo mmenifanyia.
Basi asante sana.
Asante.